Kushuhudiwa jijini Nairobi licha ya biashara kuathirika pakubwa katika siku ya kwanza ya maandamano yaliyoshuhudiwa maeneo kadhaa nchini. Wafanyabiashara wanasema itachukua muda kurejelea mazingira ya kawaida ya biashara kwani wateja wangali na wasiwasi wa kuingia jijini. Amina Abdirahman na taarifa hii kamili.
Siku kadhaa zilizopita mji huu wa Nairobi ulisalia mahame na biashara zilifungwa, hali iliyowapelekea wafanyabiashara kukadiria hasara kubwa, huku Wakenya wengi wakisusia kufika katika wilaya ya biashara ya kati maarufu kama CBD wakihofia usalama wao baada ya upinzani kuitisha maandamano ya kupinga serikali kufuatia kuongezeka kwa gharama ya maisha. Hii leo hali ya kawaida imerejea na haya ndio maoni ya baadhi ya Wakenya kuhusiana na suala zima la maandamano na jinsi gani imeathiri sekta ya biashara.
Well, it's not yet where it's supposed to be because like the orders that I had, watu wanasema tusimamishe kwanza tuone vile kutakuwa next week, ama simamishe kwanza tuone until further notice. That is if these guys are going to sit down waongee pamoja wakubaliane, ndio wanipatia go ahead ya kuweza zile orders zilikuwa nimepewa. So inani haijarudi. In fact hata imeharibika zaidi. Mimi nimekuja leo Saturday nikijua maandamano imeisha jana, so leo kutakuwa poa. But the calls I'm getting ni kuambiwa hold on kwanza, don't proceed with the orders. So mambo na tunahitaji pesa kwa mfuko man.
Unaona kama hii sasa hii. Hii ni mkate. So ukiona mkate kama hii, naenda na buy na mia na. Unajua it is a blow to the
Waziri.